Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. How are you? The Lord is good. Jumapili nzuri, Jumapili safi kabisa. God is here with us. God is good. Mungu anatupenda, Mungu anatuokoa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natumia kwamba nawe pia uko mzima kabisa. Alright? Safi. Leo ni tarehe 19 Februari. Bado mwaka unasonga. Bado mwaka unasonga na unaenda mbio huu. 2023 inaenda mbio hii. All in all, we thank God, Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Sasa sikiza, Kuna habari njema ambayo nataka nikupatie to encourage you mwanaligi ambaye unanifuata. Mara nyingi tunapopitia hali ngumu na mapito, kuna kitu wakati mwingine hatuoni, ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kutokana na hayo mapito. Yaani Mungu haleti tu mapito tu anyhowly. Wajua steps zako ziko well calculated. Mapito yako yako well calculated. Na Mungu anajua kwamba akileta hili tatizo ama akileta changamoto ya aina hii, anajua vizuri kabisa that you are well able. So wana wa Israeli wakawa wanaambiwa katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8 pale ukiangalia mstari wa 2 mstari wa 4, ya kwamba Mungu aliwapitishia mambo makubwa, aliwapitishia katika jangwa miaka 40. Viatu vyenu havikuraruka, miguu yenu haikuvimba. Akawakosesha mpaka chakula, lakini akawapatia mana. Ndio mjue ya kwamba binadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu akileta mapito, analeta ili umfahamu zaidi, umjue zaidi. Kama wewe ni mgonjwa, unapitia mapito ya magonjwa, Mungu anataka umjue kama Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Kama unapitia ukosefu wa aina yoyote, umjue kama Jehova Jireh ambaye ana provide na anakupatia njia. This is how he provides. Anakuonyesha njia ambazo unaweza ukatumia upate kile ambacho unataka. Unaelewa? He is our provider. Yaani hauwezi ukamjua Mungu kiwango fulani mpaka upitie katika jangwa, mpaka ukae bila chakula, upitie katika hali ya moto. Sasa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu aliwaokoa kutokana na moto. Wakajua vizuri kabisa kuna Mungu ambaye tunamjua vizuri, Mungu halemewi. So that challenge that you're going through, hayo mapito unayopitia, Mungu anataka umfahamu zaidi. Usikubali kutoka kwa hayo mapito bila kumjua Mungu zaidi. Usikubali. Kwa hivyo ni opportunity Mungu amekupatia ili umfahamu zaidi. Be encouraged katika hayo mapito. Amen.